Mimba yangu, mimba yangu, mimba yangu.
Hodi. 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 Swaum. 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 Mpenzi wangu. Nini? Hebu njoo. Nini mama? Eh? Njoo mama, nini?
Mimba yangu, mimba yangu.
Eh? Njoo. Nini mama? Mbona unalia? Mama, unalia nini? Nyamaza niambie. Eh? Kitu gani? Au amekuchapa humu ndani? Eh? Basi nieleze nini? Mbona unalia? Eh? Sijakuzoea hivyo.
Dani, mimba imetoka.
Eti nini? Mimba imetoka vipi? Eh? Inatokaje tokaje mimba? Eh? Au ulianguka? Au kuna kitu kizito ulikibeba? Sasa imetoka toka vipi? Eh? Mimba inatokaje tokaje kila ni kirahisi? Hebu nieleze. Unajua mimi sikuelewi, unachanganya. Swaumu. Eh? Kama ulikuwa unahitaji kubeba mimba yangu ungeniambia. Bwana Dani, sasa hivi sihitaji kuzaa na wewe. Mimi ningeelewa tu. Eh? Lakini sio kama hivi kirahisi rahisi unaniambia eti mimba imetoka, mimba imetoka, imetokaje? Eh? Hebu nieleze.
Sio hivyo Dani.
Sasa kama baba hajafanya hivi atakuwa ni nani? Namuonea tu Swaumu. Hapana. Huyu baba. Mpenzi wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe acha kulia. Nyamaza. Sawa? Baba. Baba, eh? Mambo gani unafanya hayo? Eh? Mambo gani unaletea hayo? Eh? Hivi wewe baba, mimi ni mwanao kweli au madokta alichanganya babangu si wewe? Eh? Mambo gani unaletea hayo? Mimi damu yako kweli wewe? Eh? Baba, ndio nini sasa?
Sikiliza nikwambie. Hivi wewe una akili timamu kweli? Mbona unakuja unapayuka payuka tu? Au sasa hivi unavuta bange?
Sikilize baba, nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto wa watu ni vyema hayo mambo unayofanya ni vyema ungenifanyia mimi kuliko yule mtoto wa watu. Eh? Unajua alikotoka yule mtoto wa watu? Eh? Unajua kazaliwa wapi yule? Eh? Ungenifanyia mimi damu yako, sio yule. Mimi achana na yule mtoto wa watu.
We, wewe. Leo mimi nimekuwa mchawi. Nimekuwa mchawi sio eh? Sikiliza nikwambie. Wewe nimekuzaa kwenye utumbo wangu, nimekulea mwenyewe. Unakuja kunivua nguo leo eh? We mpuuzi, unakuja kunivua nguo leo eh? Sitaki, sitaki siku nyingine uje kuniambia upuuzi wako.
Mihogo ya leo sijui imeiva. Tena sawa haijaiva lakini
Ngumu sijui kwa sababu ya kiangazi.
nilikwambia mdogo wangu. Huyo Dani huyo. Naomba niongee machache. Familia yake sio nzuri.
Wewe ukanibisha tangu mwanzo. Haya, cheki sasa hivi. Mimba yako imetoka. Wewe unajua nani kaitoa? Kile kizee kile kibaba chake kile. Yule baba yule ni mchawi. Mimi nilikwambia tangu zamani. Yule mbaba yule ni mchawi. Hata hivi itakuwa familia yake ndio ni mchawi. Aya, wewe unataka kuniambia kwamba hiyo mimba imeenda wapi? Hiyo mimba imetoka imeenda wapi? Sina kuuliza. Wewe si mwenye mimba. Sasa hivi mtu unakaa na stress na mawazo.
Kwani babake Dani si ndo mchawi? Dani kwani ni mchawi?
Swali gumu. Kwa kuwa mimi sikuwepo naweza nikasema ni ndio au hapana. Lakini kwa akili yangu unavyonituma kwa haraka haraka, babake Dani ndo kaitoa. Maana usikane mtu ana kifimbo kimekaa kama kinyoka eti kipo hivi. Yaani kifimbo kama kinyoka. Yaani na ile misuli yake ile. Shoga yangu tu nikwambie. Unasikiza vizuri mdogo wangu. Dani achana naye. Mtoto wa nyoka ni nini?
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa yule mbaba mchawi ni nini? Si mchawi? Yaani wewe utakula. Nakwambia.
Sasa Dani, kuna kitu nimekuitia hapa. Kuna jambo nataka nikwambie. Hivi Dani, kwa nini hukuniambia mapema kwamba babako ni mchawi? Hadi amekuja kutokea yote, mimba yangu imetoka. Au unafurahi kuniona hivi?
Ndio sababu sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kwamba nafurahia, hapana. Na ndio maana hata jana ile nilikwambia kwamba mimi naenda kupambana na baba yangu. Baba yeye ana mambo fulani hivi ya Kiswahili. Na hata jana tulimkuta tuligombana sana. Kwa hiyo mimi nakusihi, achana naye.
Kirahisi rahisi hivi. Yaani nipoteze mtoto wangu, alafu niendelee kubaki na wewe. Alafu najua wewe ndo umenisababishia matatizo. Sikia Dani, sina maneno mengi. Unaona siku ya leo mimi na wewe ndo basi.
Hmm?
Unashangaa
So, usifanye hivyo bwana. Eh? Yule ni baba tu, eh? Baba asituingilie sisi, mimi na wewe tutabaki wapenzi tu, tuendelee, eh? Haya mambo mimi baba nishamalizana naye. Sawa. Mimi naye tuendelee kuwa wapenzi. Unaniachaje Swaum, nitabaki na nani? Sitakuwa kinyonge sana mimi jamani. Nishakuzoea mwenzio, sio hivyo bwana Swaum. Eh? Usifanye hivyo bwana.
asituingilie sisi, asituingilie mara ngapi? Yaani ameshatuingilia sema asituingilie, ametuingilia mbona ametoa ujauzito wangu? Alafu naanza kusema asituingilie sisi kirahisi rahisi. Sikia nikwambie Dani. Yaani mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani kiufupi mimi siwezi kuendelea na wewe.
Ah, Swaum. Kwa hiyo unataka kuniambia hata mimi ni mchawi? Ah, mimi sina mambo hayo Swaum. Yule mzee mambo yake huyo. Si unajua tena wazee, eh? Swaum, mimi nakupenda wewe nakuhitaji mpenzi wangu. Sawa.
Sikupendi.
Ah, Swaum. Hebu nifikirie, nionee huruma mwenzio, nimekuzoea. Eh, mimi nishakuzoea mwenzio. Nionee huruma. Naomba mpenzi wangu. Naomba unielewe. Achana nayo. Na sawa wazee achana nayo bwana. Mimi nishaongea naye, tushamalizana. Na jana tuligombana sana. Unajua? Tuligombana sana jana. Huwezi amini. Eh? Yaani mpaka alifikia stage ya kunipiga kibao. Yaani ni we ungekuwepo. Hayo yote usingesema.
Sikia Dani, acha tantalila nyingi. Hebu niachie kwanza, unanishikaje hivi? Ha? Ovyo, sikia nikwambie, wewe mwanaume, umesikia? Yaani unaona huu mwili, usije ukanishika tena hata siku hii, hata siku moja. Na siku tukikutana njiani, pita huku nipite huku. Yaani sitaki mazoea kiufupi, mpuuzi wewe.
Usifanye hivyo. Naomba.
Hebu toka hapa.